Karibu katika mkasa huu na kukaribisha. Mimi ni Vasco Sagwile. Ungana nami ujifunze kupitia huu mkasa ama kisa hiki. Sasa na kukabidhi mke mwanangu, huyu ndiye utazeeka naye. Kisa kinaanza hivi. Baba mmoja alikuwa katika hali mbaya, alishazeeka na alikuwa akiumwa sana. Mtoto wake wa kiume alikuwa anaoa, hivyo walipanga wasifanye sherehe kutokana na hali ya baba yao. Lakini baba yao alimwambia hapana, ni lazima kufanya sherehe, na siku hii nataka kwenda kuhudhuria sherehe. Basi sherehe ilifanyika na jitihada zikaendelea, lakini kwa kusukumwa kwenye kiti cha magurudumu baba yake alihudhuria. Basi wakati wa zawadi, baba aliomba kuongea pamoja na kuongea kwa shida, lakini alitaka kuongea na mwanaye. Alisukumwa hadi mbele na kumuita mke wake. Baada ya hapo alimuuliza mwanaye, huyu ni nani? Basi mwanaye alimjibu, ni mama. Akamwambia, ndiyo, kwako ni mama yako, lakini mimi huyu ni mke wangu. Kama ambavyo wewe umeoa huyu ni mke wako. Akamuita binti yake na kumuuliza, huyu ni nani yake? Akasema, huyu ni dada yangu baba. Basi baba akamwambia, ndiyo ni dada yako, lakini kwa wanao atakuwa ni shangazi yao. Alimuuliza tena, hembu nionyeshe shangazi zako, wewe wako wapi? Kijana aliangalia kwenye meza za wazazi na kuwaona wamekaa nyuma. Akamuuliza, wamekaa na nani? Akawaambia kuwa wamekaa na wajomba. Baba akamuuliza, hivi unajua wale ni nani kwangu? Akamjibu, wale ni dada zako. Baba akamuuliza, si tumechangia damu, mbona leo wapo na waume zao, lakini hawapo na mimi? Kijana akanyamaza. Ndipo baba yake akamwambia kuwa huyu dada yako sasa hivi ni ndugu yako, lakini naye atakuwa na mji wake, atakuwa na mume wake pia, na atamfuata huko. Hatakuwa dada yako tena, atakuwa na ni mke wa mtu, na wewe utabaki na mke wako kama ambavyo mimi nimebaki na mama yako. Basi baba alimuita tena mdogo wake wa kiume na kuuliza vile vile, akimlinganisha na baba zake wadogo, nao walikuwa na familia zao, wako na wake zao. Alimuuliza kuhusu bibi yake na baba yake, akamwambia kuwa hawapo, washatangulia mbele ya haki. Basi baba alimaliza kwa kumwambia, sasa na kukabidhi mke mwanangu, huyu ndiye utazeeka naye. Sasa kama ukijikuta kiherehere na kuacha kumjali, ukajali dada zako na kaka zako kuliko mke wako, basi kumbuka kuwa hata shangazi zako na baba zako na wadogo zako na baba mdogo zako walikuwa ndugu zangu wa damu, ila leo tunaonana kwenye sherehe, wakati mama yako ambaye ni mke wangu kama huyu wako ndio anahangaika kunisafisha kila siku nikijisaidia. Mimi ninatangulia, mpende mama yako, ila jua yeye ni bibi kama ambavyo walikuwa bibi zako. Wasikuamlie maisha ya mke wako. Baada ya kumaliza kuongea maneno yale ya nguvu, basi baba nguvu zilimwishia, alishindwa kuongea. Walimrudisha hospitalini na baada ya siku 3 alifariki dunia akiwa mikononi mwa mama yake. Shangazi zake walikuja katika msiba, lakini walikaa siku 2-3 na kuondoka. Kijana yule alijifunza kuwaheshimu dada na kaka zake, lakini alijua kuwa mke wake ndiye mtu wake na ndivyo atakuwa mama kwa wanaye. Hivyo alimpa kipaumbele mke wake kwa ajili ya maisha yake.
Utakuwa umejifunza kitu kuhusu mzee aliamua kuongea ukweli kuhusu watoto wake. Ni kwamba kila mtu atakuwa na maisha yake na kila mtu ataolewa na kila mtu ataoa, atafuata maisha yake. Unajua hilo? Pengine wewe umejifunza kitu tofauti na mimi nilichokiwaza. Unaweza kutoa maoni yako chini. Tupo pamoja, andika yes na kubali. Hii ni VamTv, subscribe, share, like, toa maoni yako. Asante sana.